Na sitaki watu wa take advantage kwangu juu niko na shida ya mtoto wangu mwenye alipotea. Mtu kama anataka kunisaidia anisaidie na njia mzuri. Mtu asinisaidie na njia mbaya. Juu kama hiyo pesa ilitolewa mzuri, ingenisaidia hata hii piki tungekilia, tungesaidia hata bibi ya kijana wangu kuweka watoto shule. Mi ingenisaidia nifungue hata biashara. Saa hiyo hata hiyo pesa yenye nilipewa sina. Mimi ni Mama Brian Odhiambo. Siku ya Sunday nilijitayarisha nikienda kanisa. Kabla sijafika kanisa, Injinia Kimori akanipigia simu niende PAG Church Kivumbini. Sikujua ni nini naitiwa. Sikufika church, nikapiga kona nikaenda Kivumbini. Kufika Kivumbini, aliniambia nikae kwa gari yake. Mi nilitoka tu na simu yangu, sikuwa na chochote, sina hata leso. Juu sikuwa najua hata ni nini naitiwa. Kufika PAG Church nilikaa kwa gari ya Kimori tukaenda mpaka Kiwanja Masembe. Hata tukifika Kiwanja Masembe nilikaa kwa gari ya Kimori mpaka saa yenye nilikuja kuchukuliwa nikapelekwa kwa Sifuna. Niende nitoe uchungu yenye iko ndani yangu. Hata sikuwa najua kuna pesa nitachangiwa huko, sikujua chochote. Sasa wakati nilifika huko nikaongea,
Nataka mnyamaze, msikize huyu mama. Nataka msikize huyu mama kidogo. Mama, nataka uongeleshe hawa watoto wetu, hawa mandugu zangu na madada zangu, wazazi wetu ambao wako hapa. Waambie una feel nini.
Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Mimi ndio Mama Brian Odhiambo, na tangu mtoto wangu achukuliwe safari ijakuwa rahisi kwangu.
Watu wakanichangia, na nimeshukuru watu wote wenye walinichangia hiyo pesa. Nimesema ni asante juu nilikuwa na shida sana siku hiyo.
Kwa hivyo huyu mama siku ya leo, mimi kama Babu Owino nataka nichukue 50,000 nipatie huyu mama ajisaidie nayo kimaisha. Na nataka huyu mama nimpatie nafasi. Nataka nipatie huyu mama nafasi aongee na nyinyi, awaambie chenye iko rohoni mwake. Na Sifuna pia amemuongeza, na Senator Onyonka pia amemuongeza. Mheshimiwa Majimbo Kalasinga amemuongeza. Shika hapo mama. Mheshimiwa Caroli Omondi amemuongeza. Abigail Zuena amemuongeza. Evans Kimori amemuongeza. Na Arafat amemuongeza. Kimilu amemuongeza. Mheshimiwa Osoti amemuongeza. Mheshimiwa Caleb Amisi amemuongeza. Mheshimiwa Brian Weke amemuongeza. Mheshimiwa Oundo amemuongeza. Orengo amempatia 50,000 Kenya shillings. Mheshimiwa Gisairo amemuongeza. Mheshimiwa Wilkins amemuongeza. Mheshimiwa Pauline Njoroge amemuongeza. Kimemia Gilgil amemuongeza. Nataka Mahanu amemuongeza. Mheshimiwa Kibagendi amemuongeza. Mheshimiwa Patrick Makau amemuongeza. Mheshimiwa Ojiambo Busia amemuongeza. Mheshimiwa Ashu amemuongeza kutoka Mombasa. Asante sana, wacheni.
Watu wakanichangia, na nimeshukuru watu wote wenye walinichangia hiyo pesa. Nimesema ni asante juu nilikuwa na shida sana siku hiyo. Piki ya mtoto wangu ilikuwa nabebwa ni ya loan, ilikuwa nabebwa na watu wa loan. Mimi pia nilikuwa nafungiwa nyumba, sikuwa nimelipa hata nyumba. Nilikuwa na njaa, sikuwa na chakula. Hiyo pesa ilinisaidia nikalipa madeni zote yenye nilikuwa nayo.
After kuchangiwa tulitoka hapo, tukaenda tukarudi tena kwa gari ya Kimori. Tulikuwa na maguards ya Kimori. Tulikuwa na maguards ya Kimori na dada yangu mwenye alikuwa anachanga pesa, mwenye alikuwa anabeba hizo pesa akipewa. Wakati tulienda na gari ya Kimori, nikasema tuende nyumbani, au wakasema tuende kwa ofisi ya Kimori. Tukaenda tukasimama hapo nje. Hatukuingia kwa ofisi, tulisimama hapo nje na gari ya Kimori. Akatuambia tuhesabu hiyo pesa, tumwambie ni pesa ngapi. Wakati pesa ilitolewa, mimi pesa yenye niliona na macho ni 110. 110,000 ndio niliona na macho. Hii pesa nilipewa 60,000, nikakuja nayo nyumbani. Kimori akasema ya Ivy ni yeye anampea, akabaki na 50,000. Hiyo ndio pesa niliona. Na hiyo ndio pesa nilibeba 60,000 nikakuja nayo nyumbani, tukalipa piki, tukalipa madeni na hiyo pesa ikaisha.
Ma'am, huyu ambaye unasema ni Ivy. Ivy ni nani mwenye pesa yake iligawanyishwa?
Ivy ni bibi ya Brian.
Mke wa Brian. Alikuwepo wakati huo?
Nilimpigia simu hakushika na hakukuja.
Tangu hiyo siku umeweza kuwasiliana na Ivy?
Tumeongea na yeye juu hata siku hiyo nilimwambia pesa yake imebaki na Kimori.
So pesa yake imefika ama bado?
Bado.
Bado. Pia unasema ulipata 60,000 na kwa ile amount yote ambayo ilihesabiwa pale ilikuwa 110,000. Ilhali pale kwa jukwaa tuliona watu wengi sana walitoa pesa kwa kushikilia wewe mchango kama mchango tuseme. Tuliona wale kama Edwin Sifuna alikuwa pale alitoa pesa, lakini zile ambazo nyingi hazikuwa zinatajwa ni pesa ngapi mtu anatoa. Walikuwa tusema wameongeza, ameongeza, kiongozi fulani ameongeza, kiongozi fulani ameongeza. Lakini ya mjumbe wa Embakasi Babu Owino tuliona yeye alitangaza ametoa 50,000. Ulisikia amesema 50,000?
Nilisikia.
Haya, akaja Orengo, Mheshimiwa Orengo naye pia akaja akatoa 50,000. Sio tayari ni 100,000. Na hawa wengine wote, Mheshimiwa Onyonka, waheshimiwa wote, Mheshimiwa Sifuna pia wao walitoa. Je, kwa hii total amount apart from hii 100,000 unaona kama ni 10K ama kuna utapeli ambayo iliendelea pale baadaye?
Hapo sikujua juu sikutaka maneno mingi. Mimi yenye nilihesabiwa, yenye niliona ndio pesa niliona. Hizo zingine sijui. Hiyo 110 ndio pesa ilitolewa ikamwagwa hapo kwa gari ikahesabiwa ikafika 110, na hiyo ndio pesa niliona na macho. Na pesa yenye nilifika nayo hapa kwangu ni 60,000 peke yake.